Kijana wa kuitwa Clinton Joshua ambaye humu ndani amecheza kama Tony anapitia hard times kutokana na kazi yake ya upigaji picha ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu, na changamoto kubwa inakuja baada ya kupata dili la kuweza kupiga picha za birthday ya mwanadada mashuhuri kutoka nchini Nigeria ambaye anaitwa Ogechi. Huyu ni fashion designer mkubwa sana kutokea pande za Nigeria. So Ogechi amekuwa anapitia hard times for a long time kwa kutopata relationship partner kwa muda mrefu. Umri wake unakwenda na almost miaka 30, na mama yake amekuwa akimzodoa sana ya kwamba inabidi atafute mwanaume wa kumuoa. Umri unakwenda, anazeeka sana sasa akiwa nyumbani, jambo ambalo limekuwa likimnyima raha sana Ogechi. So baada ya mwanetu Tony kupata hilo dili ambalo alikuwa selected na mdogo wake Ogechi anaitwa Rebechi, kwamba kuna kijana mmoja handsome boy fulani hivi anajua kupiga picha vizuri, basi atakufaa huyu kwenye maandalizi birthday yako. Na sister pia hakuwa na shida, akawa amekubali kumpatia mchongo. So Tony amekuwa na urafiki na mwanadada Days, yani ni best friend indeed. Wanakaa wote na wanafanya kazi pamoja, lakini hawajawahi kutamkiana kwamba wanapendana licha ya kwamba kila mmoja ana feelings na mwenzake. Sasa Tony ilibidi aibuke na Days kwa mwanadada Ogechi kwa ajili ya kukamilisha deal, na Ogechi baada ya kumuona kijana alivutiwa naye sana kiasi kwamba macho yake yalianza kuonyesha kwamba anampenda. So akawa anawapiga maswali kwamba ni wapenzi au ni aje. So wana wakawa wamemweka sawa kwamba hapana, wao ni marafiki tu na wanafanya kazi pamoja. So Ogechi akawa amempa misingi ya kufanya kazi, na mwamba anataka mtu ambaye yupo na mwanadada anataka mtu ambaye yupo serious na kazi, yani professional way. Basi bwana, haikuchukua muda Ogechi na Tony kukawa na connection pale, Tony akimpasha mwanadada Ogechi visanga ambavyo amekutana navyo kwenye kazi yake, kwamba amewahi kupiga picha za harusi ya mwanajeshi, na baada ya hapo Fresh ika corrupt, ikawa msala sana kwake, jambo ambalo Ogechi alikuwa akicheka sana, lakini kwa Days akawa kuna kitu amekinotice beyond hiyo conversation. So baada ya kurudi home, watu wawili walikuwa surprised, hawakuamini pengine Ogechi kutokana na umaarufu wake basi angereact kwa furaha na peace kama vile, basi wakaona ni kitu ambacho kimewastaajabisha sana, lakini issue ya kucheka ikawa imempa doubt Days na kuamini kwamba kwanza kulikuwa hakuna kitu ambacho jamaa alikiongea cha kuchekesha kiasi hicho ambacho kimfanye mwanadada aweze kufurahi kinoma. Yeye aliona kabisa kwamba kwa reaction ambayo alionyesha mwanadada Ogechi kwa kufurahi kiasi kile pale kwa vitu ambavyo vingine vilikuwa havichekeshi kabisa, anaona mwanadada Ogechi ametokea kumuelewa sana Tony, lakini Tony hakuamini katika hilo, na Daisy anamchana kwamba yeye ni mwanamke. Inapotokea mwanamke mwenzake anampenda mtu, basi anajua kabisa kuna reaction akizionyesha, basi anafahamu kwamba huyu bibie anampenda sana huyu mwanaume. Since Ogechi amemshuhudia Tony kuwa karibu na Daisy, amekuwa na shaka kwa sababu tayari ana hisia za kumpenda mchizi, lakini anahisi pengine ukaribu wa Tony na Daisy unaweza kumharibia. So akawa anamuuliza sana maswali kuwahusu Daisy pamoja na Tony, kiasi kwamba Tony akawa amekatisha mazungumzo na kumwambia kwamba inabidi wazungumzie tu mambo ya kazi. Lakini kutokana na umri wake umekwenda na mama yake amekuwa na mpushi sana aweze kuolewa, na kwa sababu anampenda kijana, so akawa anamseduce pale kwamba anahitaji mtu zaidi ya kumpiga picha tu, na Tony akawa anabaki anashangaa haelewi kinachoendelea. Since ukaribu wa Tony na Ogechi umeanza, Daisy amekuwa hapendezwi na somehow anamuuliza Tony ni kwamba tayari wanatoka kimapenzi sasa na je anampenda. So Tony akawa anamjibu Daisy kuwa hawatoki kimapenzi, ila kutokana na ukubwa wa Ogechi ni moja kati ya madesigner wakubwa sana Nigeria, kila mwanaume atataka kuwa naye, so ni fresh tu atajaribu kuona itakuwaje. So majibu ya Tony, Daisy ni kama anazidi kuumizwa nayo. Ogechi amekuwa hapendi ukaribu wa Tony na Daisy na anamchana mshikaji kwamba hataki kuona ukaribu wake na Daisy unaendelea, kwa hajisikii vizuri kwenye hilo. Ni kitu ambacho ilimshangaza sana Tony kwa anaona hawana muda mrefu, just 2 weeks kwenye mahusiano na tayari mwanadada ameanza kumcontrol. Lakini Ogechi akamweka sawa kwamba sio kwamba anataka kumcontrol au vipi, ila anahitaji uhuru wa kuwa na mpenzi wake na wala hapendezi kuona mwanamke mwingine anawanyima uhuru. So Tony akawa anaona kwamba hawezi kumfukuza haraka hivyo wakati mwanadada hajajipanga kujitegemea. Lakini Ogechi akawa amempa option kwamba kama vipi ahamie tu kwake kwa muda fulani wakati mambo yanakaa sawa. So Ogechi akampeleka Tony kumtambulisha kwa mama yake. Kumbuka huyu dada anafanya yote haya licha ya kumpenda kijana, ila anafanya kumfurahisha mama yake kwa sababu amekuwa akimzodoa sana kwamba anazeeka, inabidi tu atafute mwanaume wa kuweza kumuoa. So ndugu yake Tony anaitwa Mike, baada ya kuja kumtembelea mdogo wake alimpenda sana Daisy toka siku ya kwanza alipomuona, na kwa sababu most of the time wapo peke yao home, Tony yupo busy na Ogechi, basi mwamba amekuwa anajaribu kutafuta ukaribu na Daisy. So wakati Tony yupo na Ogechi kwao, Daisy yupo mpweke, ilibidi tu mwamba aweze ampe company, akawa amemwandalia msosi. So akawa anapiga msosi pamoja wakipiga story mbili tatu. Tony kwenye meza ya chakula na familia kina Ogechi, mwanadada Lebeti mdogo wake Ogechi akawa anampiga maswali Tony na kumuuliza kwamba amempendea nini dada yake.
So Mwamba akawa anajichanganya sana pale majibu yake, cause Mwamba ni kwamba hajampenda sana Ogechi, kwa hiyo alikuwa hana mambo mengi ya kueleza, akawa anakwenda mbele na rudi nyuma. Mwamba Mike akiwa na Daisy akawa anamuuliza Daisy kuwa kama ana boyfriend au ni vipi, kwa sababu toka siku ya kwanza alipomuona amekuwa anamuelewa sana, lakini Daisy akamjibu kuwa hana boyfriend na kwa nini imekuwa mapema sana, hamjui, hawajai kufahamiana before. So akawa amemchana kuwa hayupo tayari kwa hilo kwa sasa. So Mwamba Mike akawa amemfikishia taarifa Tony kuwa amemwambia Daisy kuwa anampenda na amemjibu kuwa hayupo tayari kwa sasa. So Tony akawa anamcheka kaka yake, lakini inazidi kumuumiza somehow jamaa cause anampenda Daisy lakini ameshindwa kueleza hisia zake kwake. Basi bwana, kulikuwa na photoshoot na Tony akawa ameibuka na Daisy na Ogechi akawa amempa majukumu Daisy kwamba awapige picha, kitu ambacho Daisy alikasirishwa sana cause anaona ni dharau kuwapiga picha mwanamke mwingine akiwa na mwanaume ambaye anampenda. Mwanetu baada ya kutokuwa sawa kiafya, ilibidi tu amkabidhi Flash Daisy akamsaidie kuedit, lakini anarudi anakuta Tony yupo chumbani na Ogechi, na Ogechi hakufurahishwa na hiyo situation kwa sababu Daisy kuingia chumbani kwa mwana bila kugonga, na alichomshauri ni kwamba inabidi mwana aweze kuondoka pale akaishi naye home kwao, la sivyo hakuna maongezi yoyote ambayo anaweza akaendelea baina yao. So mwanadada Daisy akawa ameamua kuificha flash ambayo ilikuwa na picha za Tony akiwa na Ogechi na kusema kuwa amepoteza kitu ambacho Tony alimind kinoma. So mwanawetu akawa ameamua kuondoka kwenda kukusanya virago vyake, akawa anamchana kaka yake kuwa kutokana na ukaribu wake na Daisy mpenzi wake amekuwa hapendi, kwa hiyo anataka ahamie kwake. So Mike hakupenda na anaona haiwezekani mwanaume aende kuishi kwa mwanamke, lakini ndio mwanetu akawa ameshaamua hivyo. Lakini kufika home pale Ogechi akawa anamwambia mama yake kuwa Tony atakuwa nasi hapa nyumbani kwa siku kadhaa mpaka pale ambapo mambo yake yatakuwa sawa. Mama yake alishangazwa sana, lakini Lebecha akawa amemnyamazisha mama yake. So Tony akaamua kumwambia ukweli Ogechi usiku ule ule kwamba flash ambayo ilikuwa na picha zake imepotea na Daisy ndio ambaye ameipoteza. Yes, Ogechi alimaindi kinoma. So kesho yake Tony akiwa ameenda na Ogechi pale ofisini kwake na amemkuta Daisy pale. So wakati mwanetu akiwa anaendelea kusearch material kwenye kompyuta, anaiona flash ambayo Daisy alisema ameipoteza. So mwanetu akaamua kuvunga tu kimtindo, lakini Ogechi aliendelea kumchimba beat Daisy kwamba akae mbali na Tony, hataki kuwaona pamoja tena. So Daisy akiwa anabonga na Tony kwa nini ameamua kwenda kuishi kwa Ogechi, Tony pia akawa amemwambia sikukwambia kwa sababu hata wewe pia uliamua kunidanganya kuhusu flash kupotea. So mwanetu akawa anamfungia sana vioo Daisy siku mbili kwa sababu ya flash. So Daisy hakupenda na Tony akawa amemwambia kuwa hakupenda alivyodanganya kwa sababu kuona wivu tu kuhusu mapenzi yake na Ogechi. So Daisy akaamua kukiri kuwa alikuwa na wivu ndiyo, kwa sababu toka Ogechi ameingia kwenye maisha yake amekuwa hakuna ukaribu kabisa kama zamani, hata vitu walivyokuwa wakifanya zamani sasa hawafanyi tena. Isitoshe yeye alikuwa anampenda zaidi. So maelezo hayo yalimfanya pia mwanetu Tony kukiri kuwa hata yeye pia amekuwa anampenda zaidi, sema alikuwa shy tu kusema kisa taharibu ukaribu wao. So baada ya hapo wawili hao walirejesha furaha yao, na anapokuja kuambiwa Mike anaumia sana cause tayari alikwisha mzimia mtoto. Sasa kwa situation iliyopo ni kwamba tayari amemkosa. So Tony pia since then amekuwa hana furaha tena na amekuwa onyeshi mapenzi tena na Ogechi, na kutokana na hilo aliamua kumwambia ukweli kwamba hawezi kuendelea kupretend anampenda wakati ampendi, yeye moyo wake upo kwa Daisy. Ilimuumiza sana Ogechi na kujiona kwamba hawezi tena kuja kupenda cause anampenda sana Tony na anaona hakuna mwanaume mwingine atakayempenda. Mdogo wake akawa anamfariji pale, lakini bado ilikuwa ni maumivu sana kwake. So life linakuwa tamu sana kwa Tony na Daisy. Safari ya mahusiano yao ya kimapenzi ndo inaanza rasmi kabisa mara baada ya wao kuvunga kwa muda mrefu kutoambiana ukweli kuhusiana na kila mmoja kumpenda mwenzake. Basi bwana, hilo ndo lilikuwa picha tamu kinoma, linaitwa Shoot Your Shot. Ni moja kati ya filamu nzuri sana, nimeitazama na nimekufanyia review hapa. Maoni yako niachie kwenye comment. Unaweza kunifuata kwenye mtandao wa Instagram, mtandao wa X, lakini pia TikTok natumia jina moja, Yusuf the Brave.